Habari, Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena katika Niuweza TV. Leo tuko Dampo Murieti katika kanisa la Sauti ya Nabii ni Uwezo wa Mungu, na tutakwenda kuingia katika ibada yetu siku ya leo.
Baba, nimekuja mbele zako, nasogea madhabahuni pako, maana sasa nimejua siri za ufalme wako. Ndio maana
Asubuhi ya leo tunaamini kwamba Mungu atakwenda kufungua milango ya kila mmoja ile ambayo iliyofungwa.
nimekuja Baba, univushe na kunitendea haya.
Karibu sana, nikusihi usisahau kusubscribe katika channel yetu.
Amen.
Acha ujumbe wako mfupi hapo katika sehemu ya ujumbe, na pia penda video yetu na ushare na ndugu jamaa na marafiki, ili na wao waweze kufika mahali hapa na kufunguliwa vifungo katika maisha yao. Mtangazaji wako ni mimi Stella John Shio. Karibu sana.
Unaweza kusema amina ukaungana na watu kuvuka jambo. Yako mambo kibinadamu hayawezekani kabisa. Sema amen. Ila ukimwambia Baba aliye juu mbinguni, yako matokeo yanaambatana na wewe. Biblia imeandikwa hivi, kitabu cha Hesabu sura ya 31 mstari wa kwanza. Sema amen. Leo Mungu anasema na Nabii Nico, anasema na wewe kupitia Nabii Nico. Sema amen. Wakati ule Mungu alisema na wana wa Israeli kupitia nani? Musa. Sema amen. Anasema hivi, kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, walipizie kisasi wana wa juu ya Wamidian. Walipizie kisasi wana wa Israeli juu ya Wamidian. Nani ana Biblia? Fungue Biblia kitabu hicho, Hesabu sura ya 31 mstari wa kwanza. Nisomee.
Nitasoma Hesabu 31 mstari wa kwanza inasema,
Soma 31 Hesabu mstari wa kwanza.
mstari wa kwanza. Kisha Bwana akanena na Musa
Bwana akanena na Musa na kumwambia,
na kumwambia, walipize kisasi wana wa Israeli juu ya Wamidian.
walipizie kisasi wana wa Israeli juu ya nini?
Wamidian.
Leo anasimama nabii, Mungu anamwambia walipizie kisasi wana wa Mungu wa Tanzania na Arusha yote hii na dunia yote hii. Sema amina. Na mimi nasema leo nasimama kwa ajili ya kufanya shughuli moja. Sema amen. Kama uko pamoja na mimi, moyo wako ufunguke. Haleluya. Lazima kisasi kilipwe. Sema Jehova. Mshtue jirani yako, mwambie naona kama bado upo usingizini. Tena mwambie mbona kama bado upo usingizini. Haleluya. Hebu msomaji soma tena, soma tena, soma.
Kisha Bwana akanena na Musa
Kisha Bwana akanena na nani?
na Musa
Akamwambiaje?
na kumwambia, walipize kisasi wana wa Israeli juu ya Wamidian.
Ndio, Wamidiani wamewatesa, Wamidiani wamewaumiza, wamewakosesha amani.
Amen.
Sasa wewe kasimame kwa ajili yao. Sema amina. Mungu anajua wewe umeteswa. Kuna watu wamekosesha usingizi, kuna watu wamekuharibia mfumo wa maisha, wamekuharibia baraka zako, hata afya yako wameiharibu. Na mimi niko nasimama leo. Haleluya. Haleluya. Kuliko wewe ukachukua panga ukalipiza kisasi, achana nao. Sema amina. Kuliko wewe uende kupambana nao, achana nao. Bwana anamtuma mtu specialist kwa ajili yako wewe. Kwa ajili yako wewe. Akalipiza nini? Hatuwaachi hivyo hivyo. Sema amina. Nani moyoni anasema hatuwaachi hivyo hivyo? Kawalipiza kisasi. Akasemaje?
Kisha baadaye utakusanywa uwe pamoja na watu wako.
Kisha baadaye utakusanywa uwe pamoja na watu wako.
Basi Musa akanena na watu.
Musa akanena na nani?
Na
Sina mengi ya kuzungumza. Sema amen. Baada ya kupewa oda, anakwenda Zungumza na watu husika. Sema amina. Hii ni oda imemeguka kutoka kwenye ufalme wa Jehova. Narudia tena, hii ni oda iliyomeguka kutoka hapo. Nasema hii ni oda imemeguka. Musa akasema na watu, Nabii Nico akasema na watu. Sema amina. Yeye aliyekuumiza ni zamu yake kurudi. Haleluya. Kama amekutesa akateswe na yeye, amekutupia magonjwa na yeye akapata, kama umelia na yeye akalia. Haleluya. Akasema na watu. Hebu soma, Musa akasema na watu,
Basi Musa akanena na watu na kuwaambia, wavikeni silaha watu miongoni mwenu waende vitani.
akanena na watu na kuambia. Hebu simama, piga mkono kifuani hivi, sema mimi leo navaa silaha. Mimi leo nabeba silaha. Yesu makofi ya Bwana. Akawaambia watu, na mimi nimesema sina mahubiri na kupeleka kwenye maombi. Ni mambo matatu nimeyazungumza. Moja, tunalipa kisasi. Aliyepewa oda ya kulipa kisasi ameshakuja mbele yako. Na niwatake watu majasiri, watu wasiokata tamaa. Hapo wamekutesa kama ulivyosikia ushuhuda huo. Mtu alikuwa anaolewa, wanatupa kitu kinaenda kumvunja mguu, alafu na yule aliyekuwa anaolewa akimbie kujitupa mtoni. Unafikiri ni kitu cha kawaida? Tafakari, ni kitu cha kawaida? Huyu aliyekuwa anakuja kujitambulisha, inatokea ajali, wako watu zaidi ya 6, lakini huyo peke yake mguu unavunjika. Na kabla ya taarifa kufika kule au kumfikia muhusika, yeye anachomoka kutoka chumbani alikotunzwa aende kujidumbukiza kwenye maji. Wanawahi watu wanamkamata. Shetani wakati wake wa kukutesa umeisha. Nataka niongee na watu wenye kiu ya kutoka. Nataka niongee na watu ambao wamefikia sehemu wanaona muda wa kulia umeisha, muda wa kusumbuliwa na hawa watu umeisha. Ukiwa unaongea unaona kabisa kwamba huyu bwana hayuko sawa. Sema amina. Unaitwa nani? Unaona kabisa hayuko? Ni uongo kweli? Hayuko sawa. Na hayuko sawa yamkini ni chanzo cha watu. Sema amen. Ni watu wamekaa sehemu kwa ila wanavuruga mfumo wa maisha yake. Asema Jehova, aishivyo Jehova, atendavyo Jehova, Mungu anamponya kwa jina la Jehova. Nisikia watu walio hai wanasema sawa. Sina mingi, tunalipa kisasi. Nani anasema tunalipa kisasi? Nani anasikia moyoni mwake tunalipa kisasi? Kama kuna maumivu umeyapata, ni wakati wa kulipa kisasi. Biblia imeandikwa kisasi ni juu ya Bwana. Sema amina. Sikiliza, Biblia imeandikwa kisasi ni juu ya nani? Sasa Bwana ndiye amemtuma Nabii Nico aje. Aje. Alafu mimi nakwambia sasa, akawakusanya ka yeah, ka yeah, ka. So akaanzia pale hapa, akanena na watu.
Na watu na kuwaambia,
Kwani mimi nanena na nani hapa?
na watu
Alafu nafanyaje?
unatuambia hapana,
Nacheka. Nafanyaje? Kwamba
Wapige.
Kwamba tunavaa silaha kwanza. Musa alipowaita aliwaambia vaeni nini? Na mimi ningependa leo uvae silaha. Na unapomsema Yesu umesema jemedari wa vita. Unapomsema Yesu unasema Bwana wa mabwana. Unapomsema Yesu unasema amiri jeshi mkuu. Mungu akainua biashara yako leo. Mungu akalipe kisasi. Sema amen. Sema amen. Kisasi. Kuna mtu amekuumiza, kuna mtu amekuharibia, kuna mtu amekuvurugia. Sema amina. Kisasi ni juu yake. Ninataka nikueleze maneno haya nayazungumza yana watu wanaambatana nayo na kuna matokeo yapo.
Karibu tena katika Niuweza TV. Uko na mtangazaji wako Stella John Shio kutoka hapa Sauti ya Nabii ni Uweza wa Mungu, Muriet Dampo.
Baba, nimekuja mbele zako, nasogea madhabahuni pako, maana sasa nimejua siri za ufalme wako.
Niko na mshirika wa kanisa la Sauti ya Nabii ni Uweza wa Mungu.
Ndio maana nimekuja, nimekuja Baba, univushe na kunitendea haya.
Tusikie ana yapi ya kusema juu ya ibada ya leo. Habari? Nzuri. Unaitwa nani?
Naitwa Mwene Christopher.
Amen.
Karibu. Unaweza kuzungumzia vipi ibada ya leo?
Kwa kweli namshukuru Mungu ametuhudumia kwa kiwango cha juu zaidi. Kwa kweli siku ya leo tumepokea kwa kila mtu aliyefika siku ya leo. Na pia leo tumejifunza kuhusu kulipiza kisasi kwa maadui zetu. Kwa kweli sasa hivi tunamshukuru Mungu, tumewalipizia kisasi na tuna furaha.
Baba, nimekuja mbele zako, nasogea madhabahuni pako, maana sasa nimejua siri za ufalme wako.
Na wasi ndugu jamaa na marafiki mlioko mbali muweze kurejea katika hema ya Mungu, ya uwezo wa Mungu, Muriet Dampo.
Ndio maana nimekuja, nimekuja Baba, univushe na kunitendea haya.
Karibuni sana.
Unaweza kuambia nini hao maadui zako?
Amen.
Kwa kweli nawatangazia kwamba wameshindwa kuanzia leo na kuendelea.
Mtazamaji, tuko na mshirika mwingine hapa atakwenda kutujuza aliyoyapata katika ibada ya leo. Habari? Jina lako nani? Ndio, unafikiri kuna kitu gani cha kitofauti ambacho kimeweza kutokea kwenye ibada ya leo asubuhi ya leo hapa Dampo Muriet?
Baba, nimekuja mbele zako, nasogea madhabahuni pako, maana sasa nimejua siri za ufalme wako. Ndio maana nimekuja, nimekuja Baba, univushe na kunitendea haya.
Kanisa hili ni miujiza leo asubuhi, miujiza mikubwa iliyofanyika leo asubuhi.
Amen.
Tunamshukuru Mungu, miujiza imetendeka na tumefunguliwa. Tunamshukuru Mungu.
Asante. Mtazamaji, hayo ulioweza kuyaona ni shuhuda na maoni mbalimbali ambayo watu wameweza kuyapata kwa ibada iliyofanyika asubuhi ya leo. Nikusihi usisahau kusubscribe katika channel yetu, share hii video na ndugu jamaa na marafiki. Pia acha ujumbe mfupi hapo kwenye sehemu ya ujumbe. Mpaka wakati mwingine, ni mimi Stella. Bye bye.